Naam. E bwana mtazamaji, leo Simba ana kibarua kizito cha Ligi ya Mabingwa barani Afrika, mchezo ambao unachezwa nchini Mali katika mji wa Bamako pale, akiwa anaenda kuwavaa timu inajulikana kama Stade Malien de Bamako, ndio timu ambayo anacheza nayo. Na Simba, ikumbuke kuwa Simba katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya Petro de Luanda walikubali kichapo cha goli 1-0 katika dimba la Benjamin Mkapa, hivyo mpaka sasa hana alama yoyote ile. So mchezo wa leo anatakiwa ajipapatue, at least atoke hata na sare ambayo itamsaidia angalau kufufua matumaini ya kuelekea katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe pia wapinzani wao jana walicheza, namzungumzia Petro de Luanda pamoja na Esperance de Tunis, na mchezo ukaenda sare ya 1-1. So ni matokeo mazuri ambayo kama Simba akiamua na komaa pia vizuri, basi anaweza akajipapatua na kuondoka na matokeo na kufuzu katika hatua robo fainali. Sasa kuelekea katika mchezo huo ambao unapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku, nikaona sio mbaya nikutajia kikosi ambacho kinaanza hii leo, wale wanajeshi 11 ambao wataanza kupeperusha bendera kuelekea katika mchezo wa leo. Sasa kikosi cha Simba ambacho leo kitaanza katika mchezo dhidi ya Stade Malien kipo kama ifuatavyo. Kuna Yakubu golikipa, kuna Mligo beki, kuna Joshua Mutale kiungo, Ahoua kiungo, Shomari Kapombe beki, Deluk beki, Nabi kiungo, alafu kuna Nangu beki pia, kuna Elie Mpanzu Kibisawala, kuna Neo Maema pamoja na Selemani Mwalimu. So leo kocha wa Simba Pantev ameamua kuanza na mshambuliaji, sio force number 9 tena kama kipindi kile ambacho walicheza katika dimba la Benjamin Mkapa, mashabiki wakatoa sana mapovu kwamba kwa nini anatumia force number 9. So leo kaanza na Selemani Mwalimu. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba kuna Abeli, kuna Duchu, kuna Chamu Kalabwe, kuna Kagoma, kuna Semfuko, kuna Kante, kuna Soa, kuna Mukwala na Morris. Hiko ndiko kikosi cha Simba hii leo kinachoanza katika mchezo dhidi ya Stade Malien kule nchini Mali. Au vipi? Tusubiri tuone dakika 90 zitakuwa vipi, alafu tutarejea hapa kutazama mengine mengi ambayo yanakuja.